Tumekuwa tunaangalia misingi ya familia tukaimaliza, na wiki hii tulianza misingi ya eneo. Nafikiri siku ya Jumatatu tuliangalia misingi ya familia ya Gehazi, Eli, namna ambavyo uovu uliingia ukafupiza siku za watu katika ile familia, magonjwa ya kurithi, misingi imeharibika. Wewe ni mtengenezaji, unaipata nafasi ya kusikiliza somo la aina hii. Wewe ni mtengenezaji, wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia kwamba ili uweze kuanza kutembea katika mpango wa Mungu ni lazima utengeneze misingi. Unaweza ukatembea huku juu ukafikiri uko salama, kama misingi iko vibaya, kuna siku tu itakuangusha, itakurudisha chini. Nikakupa mfano wa nyumba, nikwambia nyumba hata ipendeze kiasi gani huku juu, kama misingi ni mibovu tutaiona tu, itaanza kupasuka, mwisho itaanguka. Kwa hiyo misingi ni eneo la muhimu sana linalogovern maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kuangalia misingi ya eneo. Nikakwambia eneo lolote limejengwa juu ya misingi fulani. Ukitaka kufanikiwa kwenye eneo lolote, shughulika kwanza na misingi. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 54 mstari wa 11 pale mpaka 12, utagundua Mungu anaongea kwa habari ya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Naamini kuna siku Mungu atatupa neema ya kudili na mipaka na malango pia. Ni somo ambalo Mungu anaongea kwa habari ya vitu vitatu. Anasema nitafanya malango yako. Ngoja nikusomee ili uone how God is serious with foundations. Anasema ewe uliyeteswa, Isaya 54:11, uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Ameanza na misingi. Halafu 12 anasema nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu, minara yako ya akiki nyekundu, ili uweze kusimama na kutambulika katika Mungu, nafasi Mungu alokupa, ni lazima uwe na mnara wako. Kwa wale ambao hamjawahi kusikiliza somo la jina, liko huku nimefundisha, lina siku 3, namna ya kuombea jina lako. Kuna kipengele nimekuambia jina huwa haliwekwi chini, linawekwa kwenye mnara. Bwana Yesu asifiwe. Jina linawekwa kwenye mnara, lakini ameanza kwanza na misingi. Haleluya. Naweza nikawa naongea vitu, unasema mwalimu unaongea vitu gani? Hebu pata muda fuatilia ile somo la namna ya kuombea jina lako, liko kwenye hii YouTube channel upande wa video, utaliona lile somo. Sikiliza na kusikiliza, utagundua kwamba minara, yani ukishatengenezewa misingi yako, jina linakaa juu. Unapoombea jina lako usiliweke chini, upandisha juu kwenye mnara. Tunaomba hapa, tunapigana kwa ajili ya misingi. Sasa kuna watu mtaanza kutoboa. Usipojua namna ya kuketisha jina kwenye mnara, hautafika. Utasema mwalimu, tuliomba misingi, mbona mimi sioni? Anasema nitafanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. You can see kwenye hizi two verses Mungu anaongea kwa habari ya misingi, malango na mipaka. Anaongelea pia kwa habari ya minara. Mungu hajatupa neema hivyo vitu vingine, tuko kwenye misingi. Kwa hiyo utaona how God is serious with our life. Anatuonyesha kwamba maisha ya mtu yamebebwa kwenye misingi, malango na mipaka. Haleluya. Sasa tumeangalia misingi ya eneo siku ya jana, tukaangalia kitabu kile cha Joshua, ndipo hapo tunaenda kuendelea, maanake jana sikumaliza. Kumbuka jana tuliona namna ambavyo Musa baada ya kufa Joshua anainuliwa na Mungu, lakini Mungu anamwambia ili nikutukuze ni mpaka kwanza ushughulike na misingi. Na misingi ambayo nilikwambia ni kwamba walitakiwa kupita mto Yordani wakiwa wamekanyaga nyayo zao kwa miguu. Na kilichofanyika, Walawi au makuhani ndio walitangulizwa mbele wakiwa wamebeba sanduku la Bwana. Sikia mtu wa Mungu, na ninaomba nikukumbushe hii. Unapodili na misingi, make sure that God's presence is with you. Uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya.
Joshua mlango ule wa 4 tulisoma jana, mlango wa 3. Unaona anaambiwa maelekezo na Mungu, hakikisha makuhani wamebeba lile sanduku la agano wakanyage nyayo zao kwenye mto Jordan. Sasa leo ninataka tuangalie kilichotokea baada ya Joshua kukanyaga nyayo zao katika mto Jordan. Ni nini kilitokea tukihusisha na misingi? Haleluya. Nini kilitokea tukihusisha na misingi? Joshua mlango ule wa jana tulisoma mlango wa 3:10-17. Joshua mlango wa 4. Joshua 4. Kumbuka kwenye Joshua 3, Joshua na watu wake baada ya kutangulia makuhani waliobeba sanduku la agano. Kumbuka sanduku la agano ni uwepo wa Mungu. Sasa hivi sisi hatutembei na sanduku, tunatembea na agano jipya ambalo ni Bwana Yesu. Tumembeba ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ukiwa umemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unatembea na uwepo wa Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo kwenye ile Joshua 3, walipotangulia wale makuhani wamebeba sanduku la agano, nyayo zao zilipokanyaga tu kwenye mto Jordan, maji yalisimama. Yaliposimama, Israeli wote wakapita kwa kukanyaga kwa miguu yao. Wakapita azifu wanapita njia kavu. Mimi sijui kama unapata kitu hapo, mtu wa Mungu. Kitendo cha wao kukanyaga mto Jordan, kuna kitu walikuwa wanashughulika nacho. Sasa Joshua 4 mstari ule wa 3, neno linasema, kisha waamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Jordan, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini, hapo mtakapolala usiku huu. Sikia, kisha waamrishe kusema, twaeni mawe 12. Israeli wako makabila 12. Kipata muda kasome. Yuko Ruben, Yuda, Manase, Naftali, Dani, Yusufu. Wako wengi, lakini 12, kabila 12 za Israel, wale watoto wa mzee Yakobo ambao ndio original wa hizo kabila 12. Sasa wanaambiwa tengenezeni, wekeni mawe 12, ya kwamba walipokuwa wanapita Jordan. Alo, nataka mtu mmoja anielewe. Walipokuwa wanapita Jordan, ili kuhakikisha kila mmoja ameshughulika na miungu ile iliyokuwa katika mto Jordan, ambayo hiyo miungu ilikuwa imeshikilia misingi ya Jordan, na hiyo ni miungu ya wale wenyeji waliokuwa pale. Mungu alitaka kila kabila liweze kuinuliwa, liweze kumiliki na kutawala eneo wanaloliendea. Ndio maana akamwambia tengenezeni, chukueni mawe 12. Every tribe of Israel must have representative in building the foundation of that area. Kwa hiyo wakaambiwa chukueni mawe 12, yapangeni. Kusimamisha nini? Kuonyesha kwamba tumeangusha baadhi ya madhabahu, tunaenda kujenga madhabahu. Kumbuka Yakobo alipokuwa anatoka nyumbani kwa babake anamkimbia nani anaitwa Esau, alifika Betheli akachukua jiwe pale mahali ambako alisema, ambako alitokewa na malaika kuandika ndoto wakipanda na kushuka. Anasema alikuwa ameliweka jiwe, ameweka kichwa chake. Alipolisimamisha lile jiwe, haleluya, akasema hakika hapa ni lango la mbinguni. Sikia neno linaniambia katika nyaraka za Paulo, anasema mmejengwa, nafikiri ni Waefeso 2, anasema mmejengwa juu ya mitume na manabii na Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Sikia, kwa nini nasema walikuwa wanashughulika na msingi? Neno linatuambia Kristo ni jiwe kuu la pembeni.
Na wao walipokuwa wanavuka mto Yordan wakaambiwa simamisheni mawe 12, ya kwamba mnaenda kutengeneza misingi ya kabila 12, mnatengeneza na kusimamisha misingi ya kabila 12. In spiritual realm ni kwamba hawa ndugu walivuka kwa miguu yao, lakini walipomaliza wakakausha ule mto Jordan. Kabla mto haujarudi katika hali yake, walitengeneza kwanza msingi, wakaweka mawe 12. Sikia mtu wa Mungu, ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 19 utagundua kati ya kulikuwa na vita pale. Nani huyu? Eliya na manabii wa Baali. Neno linasema Eliya aliporudishwa na Mungu akamwone tena Ahabu, kwa sababu Ahabu ni mfalme ambaye alitenda mambo maovu sana. Alimuoa Yezebeli binti Etbaali. Neno linasema kwamba Yezebeli babake alikuwa ni chifu wa miungu Baali. Kwa hiyo Yezebeli alienda na mikoba yake kwa Ahabu. Uwepo wa Mungu ukaondoka kwenye taifa la Israeli. Mungu alipotaka kurejesha tena misingi ya Israeli, alimwambia Eliya, tengeneza madhabahu, panga mawe 12. Ngoja nikusomee. Kuna saa vitu vya kimungu vinakuja. Oh, asante Roho Mtakatifu. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 19. No, 18, sorry. Mlango wa 18 mstari ule wa 20 na kuendelea. Anasema basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Na Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mtafute, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Yani tafute mstari ambao specific ili tusipoteze muda. Mstari wa 31 Wafalme wa Kwanza 18 anasema Eliya akatwaa mawe 12. Kuanzia mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Alipoitengeneza anasema Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niende taratibu, mtu wa Mungu. Hili somo sitakimbia nalo, nataka upate kitu ili tutoke tulipokwama. Waefeso 2:20-22 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Halo. O ramashanda rabusa karamaseke. Baba, katika jina la Yesu naomba ufunue macho ya ndani ya watu wako wapate kuona zile siri zilizofichika katika neno lako. Amen. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Na katika jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekusomea ile andiko? Nimekusomea ile andiko kwa kuliconnect na misingi. Joshua wakati anavuka Yordan, walipokanyaga nyayo zao kwenye mto Yordan, neno linasema maji yalisimama. Kumbuka walianza makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano, kwamba Mungu alitangulia mbele yao. Maji yaliposimama, kabla hawajarudisha yale maji, kabla maji hayajarudi katika hali yake, walitengeneza msingi. Kwa hiyo kama walisimamisha mawe 12, Ina maana kuna madhabahu au kuna misingi ilibomolewa, wakaanza kujenga misingi yao kabla hawajaingia nchi ya ahadi. Robosha karabaseke. Tumemsoma Eliya. Eliya neno linasema kwamba wakati huo Ahabu ameshafanya uovu, nchi imeshapita kwenye ukame muda mrefu kwa miaka 3.5 kulingana na Eliya alivyokuwa ameomba mvua isinyeshe ili watu wamjue Bwana. Wakati sasa wanataka kurudisha mvua, haikurudi mpaka walipotengeneza madhabahu na kujenga misingi kwa upya. Unasema Lydia, unasema nini? Ukisoma Wafalme 18 niliyokusomea kuanzia pale juu, acha hapa niliposoma chini, walitengeneza madhabahu za aina mbili. Baali, miungu ya Baali walitengeneza madhabahu zao, na kipimo cha ni Mungu yupi anayeishi kilikuwa ni moto ambao utatakiwa kushuka na kuteketeza zile sadaka walizotoa na maji waliokuwa wamemwaga pale. Ukisoma, wasomaji wa Biblia mnajua kwamba wale manabii wa Baali walianzia asubuhi mpaka jioni, mpaka wakajichanja na damu zao, lakini hakuna kilichotokea. Sasa Eliya kabla hajamuitia Mungu wake, neno linasema alitengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu, oh. Unaposhughulika na misingi, tengeneza madhabahu. Madhabahu unaitengenezaje? Madhabahu, sadaka, neno, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninakupa neno. Maombi tunaomba, sadaka ni kazi yako. Madhabahu zina tabia za kupigania watu kwenye misingi, kwenye kila eneo. Asikiaye na afahamu. Sasa Eliya anatengeneza madhabahu, na ndani ya ile madhabahu akachukua mawe 12 akayapanga. Maana yake ni nini? Madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika kutokana na uwepo wa Baali. Tunapoenda kuweka mawe 12 ya Israeli, ya makabila 12 ya Israeli, ni kwamba tunaenda kutengeneza msingi wa kila kabila. Ndio maana tukachukua jiwe moja moja. Sikia, kumbuka pale ule mstari anasema mmejengwa juu ya mitume na manabii, na Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo msingi, it's all about stones. Oh, mtu mmoja amenielewa, nashukuru. Misingi ni kwa habari ya mawe. Kwa hiyo walipopanga yale mawe 12, walikuwa wanarejesha au wanatengeneza misingi ya kabila 12. Ndicho kitu ambacho Joshua naye anafanya. Halo, neno la Yesu ni tamu kweli kweli. Turudi kule kwenye Joshua. Nilikuwa nataka kuambia kwa nini mawe 12. Joshua ule mlango wa 4, tunarudi tena pale. Anasema kisha waamrishe kusema twaweni mawe 12 hapo katikati ya Yordan, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara. Mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini, hapo mtakapolala usiku. Sasa nataka upate ufunuo ulioko hapa. Hawa ndugu wamesimama nyayo zao katikati ya mto Yordan. Wakiwa wamesimama pale, wakaambiwa chukueni mawe 12. Nimekuambia mawe 12 ni kabila 12 za Israeli. Mkiwa pale mmesimama, mkishayachukua yale mawe mvuke nayo. Kwa hiyo nini? Kwamba ilikuwa ni ishara, tukiwa tumesimama katikati ya mto Jordan, tumeshabomoa misingi ya Wayebusi, wa Kanani, Wahiti, wa Gilgashi, wa Peruzi, wa Filisti, everything tumeshabomoa misingi yao. Tumeshika mawe yetu, ishara ya kujenga misingi ya Israeli, ya kujenga, ya kusimamisha kabila 12 za Israeli. Tumeshika mawe yetu, yale mawe tunaingia nayo nchi ya ahadi. Tunaenda nchi kavu tukiwa tayari tumeshajenga misingi katika mto Yordan, mahali ambako palikuwa ni madhabahu za yale makabila yaliyokuwa kwenye lile eneo. Roboshaka ramaseketa yando roboshaka. Huwezi kuingia kwenye eneo ukaanza kufanya mambo yako pasipo kwanza kushughulika na misingi ya lile eneo. Ni lazima ubomoe zile madhabahu zao, utengeneze madhabahu ya Bwana mahali pale, usimamishe msingi wa Mungu. Ukishamaliza anza shughuli zako, kwa kuwa uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Roboshaka rabaseketaya.
Asante Roho Mtakatifu. Yoshua 4:14. Siku ile Bwana alimtukuza Joshua mbele ya macho ya Waisraeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Kumbuka jana nilikwambia huwezi kukachu, huwezi kutambulika. Habari zako hatutazisikia mpaka umeshughulika na misingi. Joshua, ukisoma Joshua mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Kwa hiyo mpaka Yoshua amekufa, wamekaa siku 40 wanaomboleza msiba mpaka Musa amekufa. Wana wa Israeli na Yoshua mwenyewe wamekaa wanaomboleza msiba wa Musa kwa siku 40. Bado Israeli walimtambua Musa ndio kiongozi wao. Na chochote ambacho Joshua angewaambia wao walijua Joshua ni mtumishi wa Musa. Neno linasema ili Joshua ni kuinue ni kutukuze, uanze kusimama katika nafasi yako kama kiongozi wa Israeli, ni lazima kwanza uhakikishe umefanya jambo juu ya misingi. Nishuke na nguvu zangu waone waziwazi jinsi ninavyokutumia, then watakutukuza. Nilikwambia kwenye hili somo, unaweza ukawa misingi ya familia yako imejengwa kwenye kazi za shokoa, kupasua kuni, kama zile za Wagibeoni tutakuja kuona. Alafu leo unaenda tu na kiki kiki kiki, nataka nisome nipate PhD. Wewe nenda kwanza kashughulike na misingi. Nenda kwanza kabomoe maashera ya baba zako kama Gideon alivyofanya. Akamjengea Mungu madhabahu kwenye familia yake. Akatengeneza msingi upya ambao jina la Jehova, yeye anasema Shekaina, Shekaina, mtukufu, utukufu wa Mungu ukakaa katikati ya ile madhabahu ya kina Gideon. Alipoitengeneza, Mungu akaanza kumtukuza. Mungu akamtumia Gideon akawapiga Wafilisti. Na Wafilisti au Washami? Kasome vizuri kitabu cha Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akatukuzwa baada ya Joshua kusikia maelekezo ya Bwana, akayafanyia kazi kwamba sasa tunaenda kuvuka Yordan, lakini kabla hatujavuka ni lazima nyayo zetu zikanyage mto Yordan. Walipokanyaga, maji yaliposimama, ayayayaya, wana wa Israeli wakasema huyu ni nani ambaye anaweza kusimamisha maji? Hii ishara tuliona kwa Musa alipoikausha bahari ya Shamu, leo tunaiona tena kwa Joshua. No, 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 no. Joshua is a servant of God. Ngoja nikupe kitu hapo kabla hatujaenda mbele. Wakati Israeli wanavuka bahari ya Shamu, walichokuwa wanashughulika nacho pia ni misingi. Mtumishi unasema nini? Ngoja tusome Kutoka 14. Unafikiri Farao alipata wapi nguvu ya kuwakimbiza hawa watu na wakati alishapigwa mzaliwa wa kwanza? Ukisoma Kutoka 12 unaona kabisa jinsi Farao alivyopigwa mzaliwa wake wa kwanza na Wamisri wote. Farao akasema nendeni, nendeni, nendeni. Wakawapa hadi na mali. Farao alipata wapi guts? Alipata wapi ujasiri wa kuwafuata hawa ndugu kwa nyuma? Misingi. Kuna vitu vyake vilikuwa kwenye bahari ya Shamu. Kama hujui, bahari ni lango, ardhi ni lango, anga ni lango. Ndio maana kwenye Malaki anasema mmeniibia sadaka, nitazifanya mbingu zenu, nitazifunga mbingu zenu. Lakini anasema mkinitolea zaka sijui na nini, anasema nitafungua mbingu zenu. Kwa hiyo mbingu ni lango. Sijui kama unanielewa. Sasa bahari nayo ni lango. Leo sifundishi malango, lakini nataka nikwambie nini. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema yuko yule mwanamke kahaba ambaye anakaa juu ya bahari, kazi yake ni kuwapofusha wafalme wa nchi, anawalewesha kwa mvinyo wa ukahaba. Kwa hiyo bahari ni lango. Mungu aliumba bahari kama kitu cha thamani cha kupigania watu, lakini shetani naye anakitumia. Haleluya. Sasa ukisoma Kutoka 14 utaona namna ambavyo Farao alikuwa na misingi yake baharini, na Mungu aliruhusu Israeli wakanyage kwa nyayo zao bahari ya Shamu ili kuhakikisha ile nguvu ya madhabahu au misingi ya Farao aliyokuwa anaitegemea katika bahari ya Shamu imeteketezwa. Naongea na mtu mmoja. Ngoja tusome hapa. Kutoka 14 mstari wa kwanza anasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Piharothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi hii, jangwa limewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Sasa ngoja nishuke chini kidogo. Mstari wa 9, Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yao yote, Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga karibu na bahari, karibu na Piharothi, kukabili Baal Sefoni. Kwa hiyo Israeli wakabadilishiwa njia. Mungu akataka wakae mbele ya bahari. Kulikuwa na njia nyingine ya kuzunguka. Lakini kumbuka kuna mahali Mungu anamwambia Musa ya kwamba ninawafanya njia yenu iwe ndefu, kwa sababu njia ambayo walikuwa wapite ni njia iliyokuwa na vita kali, ilikuwa na makabila ambao ni wakorofi sana. Mungu akasema wakikutana na vita aina ile na bado hawajatengenezwa, hawa watarudi Misri, watakata tamaa upesi. Kwa hiyo wakaekwa pale mbele ya bahari. Lakini nataka nikwambie tunajifunza somo la misingi. Nachotaka tukione hapa ni namna Mungu alivyoshughulika na ile misingi ya Farao aliyokuwa ameitengeneza ndani ya bahari ya Shamu. Farao hapo ameshawafuata. Sasa mstari ule wa 13, 12 wakaanza kuogopa. Neno hili silo tulokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikia wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone mkono wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawa, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kumbuka kwenye Joshua wamepita katikati ya mto ikiwa ni nchi kavu, baada ya uwepo wa Bwana kuachiliwa kwenye ule mto kwa miguu. Hapa Musa anaambiwa tumia fimbo yako. Miguu yako ni silaha ya kupigana, ya kutisha. Yesu anasema mtakanyaga nge na nyoka havitawazuru. Lakini mikono yako ni nyenzo ya kivita. Soma Zaburi ya 144 mstari wa kwanza na wa pili. Ahimidiwe Mungu wangu anifundishaye kupigana, aifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Ukisoma Samueli wa pili mlango wa 22 anasema ya kwamba unaifundisha mikono yangu vita, kwa mikono yangu ninaupinda upinde wa shaba. Musa katika bahari ya Shamu alitumia mkono uliokuwa umebeba fimbo kupiga nguvu au kuyatawanyisha maji na kushughulika na misingi ile ambayo ilikuwa chini ya ardhi. Kwa hiyo nguvu iliyokuwa kwenye mikono ya Musa kupitia ile fimbo ilitawanyisha yale maji. Then how are we going to fight, or how are we going to subdue those bad foundation or poor foundation of Pharaoh? Is through our foot. Wana wa Israeli tumeshawatawanya maji, miguu yetu sasa inaanza kunyamazisha kila nguvu za giza, misingi ya Farao, uganga na uchawi. Kwani hujawahi kusikia wachawi wanaenda baharini jamani? Mbona mnaniangalia kama naongea kitu kipya? Si mnasikia hizo habari? Kuna wachawi wanaenda baharini. Wengine wameandika hadi vitabu. Soma kitabu cha Emmanuel Ene.
Anavyoelezea namna walikuwa wanavyooperate nguvu za giza. Wanaingia baharini kama wanaenda Kariakoo. Kwa hiyo wakagawanyisha bahari Musa, wakaanza kutembea. Sasa hapa chini nataka uone mstari wa 24. Kumbuka hawa ndugu, bahari imeshakuwa nchi kavu, wanapita Israeli, Farao yuko nyuma na jeshi lake, naye akawafuata. Mstari wa 23 neno linasema, na wale wa Misri, 23 Kutoka 14, na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani ya bahari. Walikuwa wanajiamini kwa sababu miungu yao siko baharini bwana, misingi yao kuna vitu wametengeneza. Anasema farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingi, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume na Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mikono yako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali nao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao liloingia katika bahari nyuma yao, hakusalia mtu hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ni kitu cha ajabu sana, mtu wa Mungu. Ukikuta mtu anashindana na wewe anakuambia unanijua mimi, usichukulie kama ni kauli tu ya kawaida. Ana nguvu nyuma yake. Unaingia kwenye ofisi wanacheka, hey, eti our new director. Wenzio wamepashindwa, unaingia. Usichukulie hizi simple statement. Ingia katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Anza kushughulika na misingi. Unaona wana wa Israeli wameondoka Misri, lakini kuna misingi ya bahari ilikuwa iliyojengwa juu ya bahari, iliyojengwa chini ya bahari ilikuwa haijatengenezwa, ilikuwa haijaharibiwa ya Farao, na ndio maana Farao alipata nguvu ya kuwafuata. Baada ya Musa kukanyaga nyayo zao katika bahari ya Shamu wakiwa wanapita, unaona nguvu ile ya miungu ya Misri inakufa, wanafunikwa na maji. Ndivyo hivyo kilichotokea Jordan. Sasa tuendelee pale kwenye Jordan. Joshua 4:14 nimekuambia Mungu akamtukuza Joshua. Kwa sababu gani? Kitendo cha ile mto kukauka, waliwahi kulisikia hilo tukio. Kumbuka hawa waliokuwa wanavuka hapa, wengi walikuwa wamezaliwa jangwani. Hawakuona kile alichofanya Musa, walisimuliwa tu. Alikuwepo Joshua na Caleb ndo walioingia Kanaani. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watoto wao, walikuwa wanajua tu kuna bahari iliwahi kuna bahari iliwahi kukauka. Sasa Mungu akairejesha tena ile historia. Akairejesha tena ile historia kwa kumtumia Joshua. Wakaanza kumheshimu Joshua. Pindi unaposhughulika na misingi yako, ikikaa vizuri, utaanza kupata heshima. Utaanza kupata kibali. Joshua akapata kibali mbele ya Israel. Yeah. Joshua 5. Joshua mlango wa 5. Matokeo ya wao kushughulika na misingi katika mto Jordan. Joshua 5 mstari wa kwanza. Neno linasema, ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Jordan pande za magharibi, na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka tena, wala haikuwapo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Joshua wameshapita mto Jordan, wameshashughulika na misingi, wamejenga madhabahu ya Bwana. Kumbuka yale mawe 12, walitengeneza misingi. Walipovuka upande wa nchi kavu, wakapanga yale mawe ambao walisimama nayo pale kwenye ule mto. Anasema wafalme wa lile eneo Waliishiwa nguvu zao. Nguvu ziliyeyuka. Haikuwamo. Anasema haikuwamo. Ngoja nikusomee vizuri. Unajua neno la Mungu ni tamu sana ukilisoma kwa ufunuo. Anasema ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordan pande za magharibi na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa karibu na bahari waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordan mbele ya wana wa Israeli hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu. Nataka uchoree mstari, roho ya nguvu ndani yao. Halo. Hawa ndugu walipotengeneza misingi yao, yamkini walitoa makafara, sijui Biblia haijasema. Walipotengeneza misingi yao au miungu yao juu ya ndani ya mto ule wa Yordan, Israeli walipobomoa ile misingi, neno linasema roho ya nguvu, roho ya nguvu. Kumbuka, mtu yote anaenda kuabudu Mungu, neno linatuambia Yohana 4, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Miungu apart from Mungu aliye hai Jehova, nayo ni roho. Kwa hiyo watu wanapoenda kwenye madhabahu zao wanatengeneza, wanapata nguvu zao pale, kuna roho inaachiliwa ya wao kuwawezesha kusustain nguvu zao. Kwa hiyo neno linasema baada ya wao Israeli kushughulika na ile misingi, ile roho ya nguvu, sikia, madhabahu walizokuwa wanazitegemea katika misingi waliokuwa wameijenga katika mto Yordan zilibomolewa, zilibomolewa. Hapakuwa na roho yoyote, hapakuwa na nguvu yoyote inayotoka kwenye misingi iliyobomolewa kwenda kuwapa ujasiri wale wafalme. Kwa hiyo wakajikuta ile roho ya nguvu imeyeyuka, roho ya nguvu imetoka. Ilipotoka wakajikuta wanainama mbele ya Israeli. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Anayeshindana na wewe kwenye position yako ana nguvu nyuma yake. Hiyo nguvu ni roho. Kuna madhabahu anaenda ameinua, anategemea hizo nguvu kutoka pale. We ukitaka kumshinda, hebu shughulika na misingi kwanza. Kama ni misingi ya eneo, ni ofisini kwako, shughulika na hiyo misingi. Hakikisha unatubu, hakikisha unanyunyiza damu ya Yesu, hakikisha unabomoa, unaharibu. Ukiharibu nguvu yake nayo roho ya nguvu inaondoka, kwa sababu hamna mahali pa kuchaji. Kwa nini tunaenda kanisani? Kanisani tunaenda kwa sababu ni mahali ambako tunakutana na Mungu. Na kila kanisa ukienda unakuta lina madhabahu. Hata panapohubiria ni madhabahu. Kwa nini madhabahu? Juu ya madhabahu kuna Mungu ambaye huyo Mungu anaachilia nguvu. Roho ya nguvu inaachiliwa kwa watu. Kwa hiyo inapoachiliwa inawasaidia watu kupigana. Ndio maana usipomwabudu Mungu Yehova utaabudu miungu. Nayo ina nguvu zao, lakini nguvu zao sio kubwa kama za Mungu Yehova. Kwa hiyo hawa watu roho ya nguvu ikaondoka kwa sababu misingi ilishabomolewa. Hamna tena mahali ambako wanajiconnect. Haleluya. Joshua wanaingia, wanavuka Jordan baada ya kushughulika na misingi. Lakini ukisoma kitabu cha Joshua 6 utaona tena Joshua wanaenda wanashughulika na misingi ya Yeriko. Nitaielezea tu ukipata muda kasome. Joshua anaambiwa, Joshua, mnapoingia Yeriko hautatumia kanuni tulioitumia Jordan. Jordan nilikwambia tanguliza sanduku la agano. Lakini Yeriko, kumbuka ukisoma Yeriko Joshua 1 unasikia neno linasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Kuna mahali unaweza ukaenda kwa sababu bado hujashughulika na misingi, pamefungwa. Utafanya vitu havitafanikiwa. Kama ni ndoa haitachanua, mtakuwa kila siku ni shida. Biashara ni shida. Kama ni ajira una deteriorate kila siku, una amani na hiyo kazi. Pamefungwa. Mungu akamwambia Joshua, sikia, Yeriko imefungwa kwa ajili yenu. Sasa hutatumia kanuni ya Jordan. Jordan nilikwambia tanguliza sanduku la agano. Nikamwambia mkanyage, mkanyage kwa nyayo zenu. Yeriko Joshua, mtakachokifanya, zungukeni ule ukuta siku 6 mara moja. Siku ya 7 zunguka mara 7. Na hiyo siku ya 7 sanduku la agano litangulie mbele. Likitangulia mbele, weka na wapiga tarumbeta na waimbaji na wapiga kelele. Alafu na wengine waende nyuma. Oh, siku ya zile mara ya 7 walipozunguka, kuta zilianguka chini. Neno lasema zilianguka hata nchi. Kwa nini? Nguvu iliyokuwa inakuwa released kutoka kwenye nyayo za wana wa Israeli wakiwa na ile presence ya Mungu kupitia sanduku la agano walokuwa nalo, iliangusha kuta. Eneo unaloishi, eneo unakosali, eneo unakofanya kazi, kunaweza kukawa kumejengwa juu ya misingi ya adui. Omba Mungu akupe namna ya kushughulikia hiyo misingi. Kwa nini tunashughulika na misingi? Nataka nimalizie hapa ili kesho tujifunze kitu kingine kwenye eneo, kwenye misingi hiyo hiyo. Ukisoma Amosi mlango wa 3, kwa nini Joshua alizunguka? Amosi 3 mstari wa 11 neno linasema, basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Kuzunguka ni kanuni ya kiroho. Mungu aliwaambia kina Joshua wazunguke Yeriko ili kushughulika na misingi ya eneo. Amos anatuambia atakuwako adui akizunguka majumba yako ili kuzishusha nguvu zako. Kwa hiyo unapopewa instruction ya kuzunguka, let's say ni nyumba yako au kuzunguka mtaani kwako, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho unazishusha za adui ambazo zinakusaidia wewe sasa kumiliki na kutawala katika lile eneo. Robo shanda raba sekitai. Kuna nguvu unashughulikia unapokuwa unazunguka. Anasema atakuwako adui akizunguka, atashusha nguvu zako, then akikushuka shusha atateka majumba yako. Joshua walizunguka, walizunguka, kuta zilipoanguka waliteka mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Joshua 6, Joshua 6 namalizia hapo. Joshua 6 mstari wa 26, neno linasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akisema, na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua ameshapita katika lile eneo la Yeriko, wameangusha zile kuta. Joshua akaapa, akaweka kiapo, na nataka uone kwamba kuna maeneo unaweza ukaenda kufanya vitu, lakini kuna viapo vimesimama pale. Oramashinderebosika. Kuna viapo vinasimama pale. Usipojua kushughulika na viapo vilivyotengeneza misingi ya eneo, vile viapo vinaweza vikakuangusha chini. Kama ni biashara inaweza ikateketea pale, kama ni ndoa inaweza ikateketea. Kuna mali watu wanaweza wakaapa hapa, patakuwa na watu watakoishi kwa amani. Viapo vimekaa mahali, watu wanaapa misingi ya eneo. Joshua ameshaangusha Yeriko, akasema yeyote atakayekuja kujenga tena kuta, atakapoweka msingi, mtoto wake wa kwanza mwanaume atakufa. Na wakati ameshapandisha, amefika juu, anatengeneza malango, mtoto wake wa kiume mdogo atakufa. Sikia, akaja mfalme mmoja, Wafalme wa Kwanza 16:34, neno linasema, Wafalme wa Kwanza 16:34, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilonena na Yoshua mwana wa Nuni. Watu wa Mungu, hivi vitu vipo, vipo. Huyu mfalme yamkini alipokuwa anajenga misingi, ya Yeriko kwa mara nyingine. Kumbuka ni kipindi ambacho wana wa Israeli ni miaka mingi baadaye, mingi sana baadaye. Kipindi hicho Israeli wameshaanza kutawaliwa na wafalme. Huyu Hieli akaenda akasema, mimi najenga tena hizi kuta za Yeriko. Alipoanza kujenga, mtoto wake wa kiume akafa, kama ambavyo Joshua aliapa kwamba hapana mtu atakayejenga tena kuta. Atakayejaribu kujenga hizi kuta atafiwa na mtoto. Akiwa anamalizia anatengeneza malango, mtoto mwingine atakufa. Kilitokea. Mimi sijui umewahi kuexamine kwenye familia yenu. Kuna maeneo watu wanakufa vifo vya ghafla. Kuna maeneo misingi hata huku hapa Tanzania au mijini, kuna sehemu unakuta ni prone to accident. Ile misingi imeshajengwa juu ya damu za watu. Asipokuwepo mtu akajifunza kuombea lile eneo, utashangaa kila siku ajali zinatokea kwenye lile eneo. Watu watasema ile eneo ni baya, lakini nataka nikwambie, Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Damu yoyote inaomwagika inatafuta kisasi. Eneo limejengwa juu ya viapo gani? Eneo unaloishi, eneo unalofanya kazi, eneo unalofanyia biashara zako, eneo ulikoweka huduma yako limejengwa juu ya misingi gani? Eneo unakolima limejengwa juu ya misingi gani? Viapo gani vimelibeba lile eneo? Viapo vinaweza kufanya kazi. Sikia maneno Yesu alisema katika Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, maneno ninayowaambia ni roho. Mtu anapoapa ndani ya ile neno alilolitoa ni roho. Kama mimi ninavyoongea na wewe hapa, neno ninalokuja kwako ni roho. Ndio maana kuna ufunuo unapata, huyu anapata, huyu anapata. Neno ni roho, maneno ni roho. Kama yamejengwa juu ya maneno ya mauti, ujue mauti itaendelea kwenye lile eneo mpaka atakapogutuka mtu na kuanza kuomba tofauti. Kama misingi imejengwa kwa ajili ya mafanikio, mafanikio yatatokea, yatatokea mpaka watu wakorofishe. Haleluya. Natamani uende mbele za Bwana. Unajua mahali ambako unaishi, unajua maeneo unakoishi kumekaaje. Mwambie Mungu, ninaomba roho wako aachilie nguvu ndani yangu ya maombi, lakini na ufunuo nijue ni nini. Sikia, Yordan walipita kwa miguu wakiwa wamebeba sanduku la agano. Yeriko waliambiwa wazunguke siku 7. Kwa hiyo kinachomface Lydia ni tofauti na kinachomface Joseph. Kinachomface Joseph ni tofauti na kinachomface James. Kwa hiyo unahitaji kumwambia Mungu, ninaomba roho ya ufunuo, nijue namna ya kushughulika na misingi ya mahali nilipo. Lakini mwambie Mungu pia, ninaomba roho ya neema na kuomba. Pasipo kuomba hizi siri hatuwezi kuzijua. Hata mimi ninakuletea hili somo kwa sababu Mungu alinifundisha nilipoutafuta uso wake, wakati namuuliza Mungu, kwa nini hapa ninashindwa? Kwa nini hapa pako hivi na hivi? Akaanza kunifundisha kidogo kidogo. Kwa hiyo bila roho ya neema na kuomba vitu vingi utavijua, mtu wa Mungu. Ni lazima mwambie Mungu, ninaomba roho ya hekima na ufunuo. Roho Mtakatifu anifunulie yale nisiyoyajua. Mimi sikuwahi kujua kama kujenga kutumia mawe ni kuweka misingi kibibilia. Sikuwahi kujua kuna connection gani, lakini Roho Mtakatifu anatufunulia kadiri apendavyo. Kwa hiyo mwambie Mungu, ninaomba roho ya hekima na ufunuo, lakini naomba roho ya neema na kuomba, nijue namna ya kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neno lako la uzima. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema kusikia somo hili asubuhi ya leo, na wale wote watakaosikiliza baadaye, watakaosikiliza siku ya leo, kesho, mwaka kesho, miaka 10 ijayo. Baba, neno hili ninaomba likafanyike nuru katikati ya kila mmoja. Na zaidi sana tunaomba roho ya neema na maombi iachiliwe ndani ya kila mmoja. Asiwepo hata mmoja aliyesikiliza somo hili Bwana atakayetoka bure. Asiwepo hata mmoja ambaye atabaki kama alivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia roho ya neema na maombi kwa kila mmoja. Achilia roho ya neema na maombi. Pia persistence katika kuomba, kuomba bila kuchoka, kuomba bila kuzimia, ili kila mmoja aweze kukutana na ufunuo wa misingi yake namna anavyotembea nayo. Baba, ninaomba roho ya hekima na ufunuo hata Watoto wako wanapojitia nia kwenda kushughulika na misingi yao, Bwana, ukafunue yale yaliyositirika, maana neno lako linasema neno lolote la sirini litawekwa wazi kupitia Roho wako Mtakatifu. Yale yaliyo gizani ambayo hakuyajua katika familia yao, katika maeneo wanakofanya kazi, biashara, huduma, kila kitu, Bwana ukapate kuyafunua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Misingi yote iliyoharibika ya kifamilia, funua macho ya watoto wako, fungua macho yao wapate kuona. Achilia ufunuo Bwana, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya neno, iwe kwa njia ya mahubiri, katika jina la Yesu Kristo ukapate kuachilia mwanga kwa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Bwana na kuamini, amen. Haleluya. Basi tutaenda kutoa sadaka zetu popote pale ulipo. Mungu akupe neema, utoe sadaka uweze kutembea nasi katika kazi ambayo Mungu ametupa na zilizoko mbele yetu. Namba ya kutuma sadaka ni 0758 940 388 na 0714 60 72 42. 0714 60 74 sorry 0714 60 72 42. Zote zina jina la Lydia Mcharo. Namba ya kwanza ni Vodacom M-Pesa na namba ya pili ni Tigo Pesa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sai tunapoenda kukutolea sadaka, ninaomba Bwana ukamkumbuke kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo wake, ukamjibu, ukamwonekanie. Wewe umpae mbegu mwenye kupanda, ukayazidishe mazao ya haki yake. Na kadiri watu wanavyoendelea kukujua kupitia madhabahu hii, shukrani zirejee kwake, akabarikiwe. Katika jina la Yesu, ninaomba uwepo wako utangulie pamoja nasi popote tunapokwenda siku ya leo. Tunaibariki siku yetu, tunabariki kazi za mikono yetu, tunabariki mawazo yetu, tunabariki siku yetu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kuzaa matunda, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Hatutaugua, tutakuwa wazima. Tunakataa mauti, tunakataa ajali, tunakataa vitu vyovyote kutoka kuzimu. Tunatamka baraka zako za kimungu. Tunatamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare katika YouTube channel yetu ili uweze kupata masomo na vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha kila wakati. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu.